Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Rayvanny. Rayvanny ameweza kuandika bonge la ujumbe ukiachilia mbali na wimbo ambao jana aliweza kutoa ambao unaitwa Nyamaza.
Nyamanza.
Nyamaza.
Kwa maana yake huyu kasema kwamba
Vibaya.
Vibaya. Alafu hapa akasema nyamanza.
Nyamaza wewe. Nyamaza wewe.
Vibaya ulichokifanya ni nyamanza. Watu wako moto sasa hivi. Kwa sasa hivi ni masuala wanasema kwamba wasanii siku zote wanawakilisha mambo yao kupitia sanaa. Majonzi kama ni majonzi, kama ni nini, kitu chochote ambacho kidogo ana feel kama anaweza kuandika anaingia studio anaandika. Ndio maana pia Rayvanny alikuwa anasema walikuwa wanamuuliza kipindi kile msiba umetokea kitaifa, uliwezaje ku balance sehemu yenu katika wimbo wako afu tena ukaenda kufanya na Wasafi? Akasema yani mimi nishindwa niongee nini, yani nikajikuta naingia studio naanza kuimba bila hata kuandika, yani ule unajua, yani ule mzuka tu anasema hisia zinakuja, naanza kuongea naimba. Kwa wasanii kitokea kitu wanakimbiliaga kwenye kuimba, kuandika mistari ili kuwakilisha kile kitu chake ambacho alicho nacho moyoni.
Rayvanny kupitia wimbo wake wa Nyamaza anasema kwamba ni heri Harmonize angeomba msamaha kuliko kuongea na kujifanya azifu hakuna chochote kilichotokea.
Kilichotokea.
Anasema wanaumia ni familia na mzazi wa yule Paula. Kutaka, anasema ila Rayvanny bwana anasema tembo,
Amefugwa bandani.
Tembo Tembo wa bandani.
Tembo wa bandani.
Unataka kula kuku na mayai?
Na mayai si vifaranga. Kwa maana yake watu ni hatari sana. Namwambia kakangu wa Mtwara. Kipindi yani unajua yeye ndo
Unakesha hulali kutaka mimi nipotee.
Nipotee. Unajua kwa Harmonize wimbo wake ukiusikiliza kamwimbia Kajala. Yaani kama anamuonya Kajala asisikilize vitu ambavyo vinaendelea, yani watu wanaosababisha wanasababisha wanamchochea mambo mabaya. Yaani awe makini sana watu kama wabaya. Lakini huyu hapa Rayvanny akaja kumwambia Harmonize moja kwa moja, nyamanza wewe tembo.
Nyamaza.
Kwa hiyo tembo ndo kaimbiwa na Rayvanny, yani moja kwa moja kakangu wa Mtwara hivi na hivi, wewe tembo wa bandani unataka kula kuku na vifaranga sijui vitu kwa hiyo maana yake ni yeye kaamua kumchana mwamba.
Harmonize anasema kwamba Kajala ndo aliyesababisha akaviacha vya Dezo akaachana na mzungu wake bwana.
Akaachana na mzungu wake. Alafu leo hii unanifanyia hiki kweli?
Kwa hiyo maana yake tembo pia anaumia.
Viacha vya Dezo.
Bwana, Rayvanny yeye bwana amekuja kuposti hapa wimbo wake huo wa Nyamaza na kusema kwamba ni vizuri kunyamaza, maana inayoumia ni familia ambayo ina ndugu, jamaa na wazazi na wanaumia pia.
Okay.
Anasema ni vizuri kunyamaza maana inayoumia ni familia ambayo ina ndugu, jamaa na wazazi na wanaumia pia. Unapofanya kosa ni vizuri kuomba radhi. Huo ndio ungwana bwana. Lakini pia kila anayekufanyia roho mbaya kwa chuki na uadui, mwambie ajue chuki hazijengi, bora tu kunyamaza.
Rayvanny huyo.
Huyo Rayvanny.
Okay.
Anasema unapofanya kosa ni vizuri kuomba radhi, huo ndo ungwana. Lakini pia kila anayekufanyia roho mbaya kwa chuki na uadui, mwambie ajue chuki hazijengi, bora Kwa maana yake hapa anamwambia Harmonize hapa kwamba alimfanyia chuki.
Bora kunyamaza. Ya, akataka kumfanya kufigisu ampoteze.
Akataka kumpoteza mwamba.
Anatoka kwenye game maana yake, kwa sababu kama mtu unajua ule ujumbe alioandikaga Harmonize, sio kama anaandika ujumbe huu kama baba wa Paula, lakini kama baba mwenye mtoto wa kike. Ujumbe mrefu sana aliandika na ikaonekana kabisa kama vile anamkandamiza mwamba, na watu walilaumu sana Harmonize, anachokifanya sio poa, kwa nini mkandamize mwenzio? Angalia bana, umetoka wapi? Wote mlikuwa familia Wasafi, alafu leo hii unamkandamiza mwenzako na kwa sio ushikaji. Kwa maana yake Rayvanny kumbe na alitunza kile kitu kwamba da, kumbe mshikaji anapambana nipoteze kabisa, yani si ndio hivyo eh? Niko nataka kiaina tu nipoteze, yani mimi nipotee kwenye game. Umeona? Kwa hiyo na ndio maana ameweza kumjibu kupitia ngoma. Kwa hiyo inaonekana watu hawa bana beef inaweza likadumu sana, likaishi. Kwa hiyo maana wakati vitu vya kawaida, lakini naona kwa serious sana hii swala hii.
Huyu hapa anasema kwamba wewe Chari, kutaka kushindana na jeshi ni bado sana. Jeshi upo revo za baba yako wewe, hata Ibra umwezi. Sasa kwamba sasa kama unalijua hilo la kukaa kimya, kilikuwasha nini uposti zile SMSs au ndo kutafuta kiki? Anasema kwanza nashangaa siku hizi unamfuata kwamba unamfatafata sana Harmonize.
Au ndo unatumwa wewe sahizi? Maana alipokuwa Zanzibar na Kajala ukaona ana kiki, roho ikakuuma sana, ukaachia videos ukiwa na Paula akikulambalamba mdomo. Haya, ajaacha kwamba hujaacha tu, juzi tena umekuja kwamba juzi tena umekuja we Mnyakyusa, huwezi bifu na Harmonize, tulia tu. Akashindwa meneja wako Sallam SK na bosi wako Diamond Platnumz. Wewe Harmonize hutomuweza, utamwezea wapi? Mtu mwenyewe amefungwa umefugwa WCB mtu kwamba mtu mwenyewe umefugwa WCB bado, acha upambane na wenzio wewe tafuta, acha pambane na wenzio wewe tafuta mfungwa mwenzio kama kina Ibra na kuendelea. Harmonize muwezi na mna zaidi au mnazidi, anasema kwamba mna zaidi kuwakatisha wanao wapa mambo ya Harmonize kina Kajala na Paula.
Mnazidi sijui mnazidi. Si mnazidi si.
Okay. Anasema kwamba mnazidi kuwatukanisha wanaowapa mambo ya Harmonize kina Kajala na Paula. Okay, hapa manake huyu hapa anaamini kwamba kina Kajala walienda pale kwa mission maalum.
Okay. Yeah.
Kwa huyu hapa anasema kwamba mnapofanya hivi chokochoko hili mnazidi kuwatukanisha Kajala na Paula kwa sababu wao ndo wanawapa mambo ya Harmonize.
Na Paula. Ya Hamu. Da.
So huyu hapa anasema kwamba Rayvanny hawezi kupambana na Harmonize.
Bado mdogo sana. Anadai kwamba bado ni mdogo sana, kwamba inabidi ukae kwanza pembeni. Harmonize anapambana kina bosi wako ambao ni Diamond pamoja na Sallam SK, lakini wewe tafuta level yako ambayo ni kina Ibra. Ah, jamani kweli. Mbona Rayvanny mkubwa kabisa na ana subscribers wengi kuliko Harmonize au penye hivyo sio kipimo.
Huyu hapa anasema kwamba tembo amefugwa kwa banda, anataka kula kuku na vifaranga. Ai, tembo akasikia kwamba tembo akisikia hii atapatwa na mshtuko wa moyo. Kwa sababu kwamba hebu lala wewe, usituchosha hapa kutwa kushindana na Konde Boy, chawa mkubwa wewe. Kwa sababu kwamba toka lini Mnyakyusa akawa mjanja zaidi ya Makonde? Wewe endelea kula makombo tu. Sipati picha ukiangalia na utupu wa Makonde unajisikiaje? Dunia hii na mambo jamani. Sasa anasema kwamba Konde ashamaliza, hawezi kukujibu tena. So nao pambana na nyati Ibra. Anasema Konde anapambana na bosi wako, ila sio wewe mshamba wa Kinyakyusa. Unachojua ni kujichubua tu na kusuka mitindo mbalimbali ya kike.
Ni timu Harmonize hiyo.
Au ni timu ya Harmonize.
Wako moto.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.